Kisu kilichomshambulia mke mwenza kimewasilishwa Mahakama Kuu ya Tunguu Zanzibar kama ushahidi katika mwendelezo wa kusikilizwa kwa kesi inayomkabili mtuhumiwa Khadija Shaaban Ali. Askari polisi mpelelezi wa kituo cha polisi cha Mazizini ambaye ni shahidi namba 4 Sajenti Abdallah Omar Abdallah amewasilisha ushahidi na kubainisha kuwa mtuhumiwa alikiri kituoni hapo kuwa kisu hicho chenye rangi ya kijani ya ndimu ndiyo alitumia kumshambulia mke mwenzie Maimuna Said Suleiman. Kesi hiyo imesikilizwa na Jaji Aziza Iddi Suwedi na ikiongozwa na wakili wa serikali ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Anwar Saadun na wakili wa kujitegemea Rajab Abdallah. Shahidi namba 3 Koplo Mustafa Khamis amekiri kuwa Februari 11, 2025 majira ya saa 1 usiku alipokea kielelezo cha kisu tajwa kutoka kwa Sajenti Abdallah Omar. Shahidi namba 2 ni polisi mpiga picha wa kituo cha Mazizini Rafii Idrissa Mudu amewasilisha ushahidi wa picha za Maimuna Suleiman ndani ya mahakama, picha zinazoonesha majeraha ya kisu. Shahidi namba 1 daktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lumumba Fadhili Nyange amekiri kuwa Maimuna Suleiman alipokelewa hospitalini hapo akiwa na majeraha ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Ikumbukwe kuwa Khadija Shaaban Ali alishitakiwa kwa kosa la kutaka kujaribu kuua Februari 9 mwaka huu kwa kumchoma visu mke mwenzie. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa tena Septemba 24 mwaka huu. Hii ni Keto na Kina ya FP Media.